Ni kukueleza tu habari njema za Yesu. Hatujaleta dini sisi mahali hapa tulipo, lakini tumekuletea habari njema, habari njema za Yesu Kristo, kwa sababu habari hizo mara zote ambapo zinasikiwa mahali popote, habari hizo huwa zinageuza mioyo ya watu, habari hizo zinaleta uponyaji.
Yes. Yes.
Kwa hiyo naomba unisikilize tu kwa dakika chache ambazo nitakuwa nazo.
Yes.
Nataka nikueleze jambo moja siku ya leo. Natamani nikueleze jambo moja kwa habari ya mshahara wa dhambi. Natamani nikueleze siku ya leo katika habari ya mshahara wa dhambi. Wakati mwingine kila kitu tunachokifanya wanadamu tunajua kina malipo yake. Kila kitu ambacho tunakifanya kina malipo yake, ama kila kitu tunachokifanya kina matunda yake. Lakini siku ya leo natamani nikueleze habari za mshahara wa dhambi. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, chochote kile ambacho mwanadamu anaweza akawa anafanya, chochote kile ambacho mwanadamu anaweza akawa anakipigania, kuna siku tu atakitolea hesabu.
Gadieri.
Ipo siku tu atakitolea hesabu. Chochote kile ambacho anakifanya mtu, kuna wakati unakuja atatolea hesabu, atasimama mbele za muumba wa vitu vyote, yaani Yesu Kristo Mnazareti. Atasimama kila mmoja, kila mmoja, na utakuwa unaeleza kile ambacho ulikifanya duniani, utakuwa unaeleza mambo gani uliyofanya duniani. Lakini jambo ambalo tunalo siku ya leo, nataka nikwambie, wakati mwingine umekuwa unaona kwamba upo wakati utafika utatengeneza. Mimi nataka nikueleze tu kama wakati wa kutengeneza ni leo, wala sio kesho.
Amen.
Wakati wa kutengeneza mambo yako, wala usingoje ngoje, mtu wa Mungu, maana haujui ni wakati gani utaondoka, ni wakati gani ambao unakuja jambo litakuzoa tu utaondoka. Lakini nataka nikueleze kwa chochote kile tunachokifanya, kwa mambo yoyote yale tunayoyatenda, kila mmoja wetu atatolea hesabu, kila mmoja wetu atatolea hesabu ya hayo yote ambayo alikuwa anayafanya. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Ndiyo maana sasa tumekuja wakati huu, ndio maana tumekuja kwenye wakati huu tuliona, ili tuweze kuelezana habari za Yesu, ili tuweze kuelezana mambo haya, mambo yanavyokuwa, kwa sababu tunaweza tukakaa hapa, wakati mwingine unaweza ukawa unajua ama wakati mwingine haujui, lakini tumekuja tukuambie sasa ya kwamba kuna malipo ya dhambi, ya kwamba kuna mshahara wa dhambi, na Biblia inatuambia kabisa ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Amen. Yes.
Ukisoma katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 6 na mstari wa 23, maandiko yanasema mahali pale ya kwamba mshahara, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
Ndio maana tumekuja tukueleze kuna mshahara, kuna mshahara, yako malipo, mtu wa Mungu, yako malipo, yako malipo.
Yes. Amen.
Haijalishi umefanya kwa namna gani, lakini nataka nikwambie yako malipo kwa chochote kile ambacho unaweza kuwa unakifanya. Kuna malipo ya mambo yoyote yale ambayo unaweza kuwa unayafanya. Wakati mwingine hata kama kiongozi wako wa dini hajui, lakini nataka nikwambie yuko naye, na anapoona yeye Bwana anaandika.
Hii ya leo imezidi sana. Huwa inakata tu wakati tunasifu, lakini wakati wa kuhubiri huwa inanyooka.
Nataka nikwambie anapoona yeye Mungu anaandika, ana taarifa zako zote, ana taarifa zako zote.
Imekuwa na nguvu, mashine inalemewa.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataweza kusema atasimama siku hiyo ili aweze kujitetea. Hapana, hakuna atakayesimama kujitetea, kwa sababu yuko Mungu anayekufuatilia kila siku, kila saa, kila sekunde, kila dakika, kila dakika unayoenda kwa Mungu, taarifa zako zinafika huko.
Okay. Ile tu inakataga tukifungulia biti na mic tukiimba ndio huwa inakata.
Zinafikaje? Biblia inasema ya kwamba pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana ambayo inayapeleleza yote yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo nataka nikwambie, huwezi ukajificha mbele za Bwana, wewe uko wazi, na kama uko wazi, ndio maana nakwambia mtu wa Mungu, kwa jambo lolote lile ambalo tunalifanya chini ya mbingu, hilo jambo tutatolea hesabu. Hilo jambo litatolewa hesabu mbele za Bwana.
Amen.
Hilo jambo.
Itatolewa hesabu, hakuna mtu atakayekwepa. Yaani kama kuna kipengele ambacho hakuna mtu atakayekwepa, yaani kama kuna kipengele huku duniani ambacho hakuna mtu atakayekwepa ni katika habari ya kutoa hesabu. Kila mmoja atasimama mbele za Mwokozi Yesu, mbele za mhukumu wa haki, yeye atakayewahukumu hao waliokufa na hao walio hai. Ndio maana nataka nikwambie, kama kuna wakati unatamani kutengeneza, wakati ni sasa.
Yes.
Saa ya wokovu ni sasa.
Gadi. Yes.
Bwana anakuita leo, anatamani urekebishe mambo yako, kwa sababu ameona unapokaza shingo yako kuelekea